Moja ya watu ambao hawajawahi kuweka mahusiano yao wazi katika waigizaji wa Dunia, basi utamzungumzia Vaileth. Watu wengi walikuwa wanataka kufahamu kwamba kwani Vaileth mume wake ni nani? Of course hata yeye mwenyewe alikuwa hajamweka wazi, lakini leo hii nataka nikuwekee uweze kumuona mume wa Vaileth ndio huyu, ingawaje ni mtu fulani hivi kwamba ukimuona ni kama maarufu hivi, lakini sio maarufu hivyo kwa sababu huyu jamaa sio mtu wa mitandao sana. Yeye ni mtu wa business zake, lakini pia mambo yake mengi waga jamaa anayafanya bila kuexpose relationship status yake. Huyu jamaa aliwahi kupostiwa mwaka 2023 na Vaileth Frank kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kumwambia kwamba happy birthday mume wangu kipenzi. Ilikuwa ni siku ambayo jamaa alikuwa na celebrate birthday yake, so Vi akawa amemposti. Mimi nitakwambia hapa kwamba jina lake halisi anaitwa nani na anafanya kazi gani, yeye ni mtu wa wapi, yote nitakwambia hapa. Sasa point ya msingi, kitu cha kufanya ni kitu kimoja tu, naomba tumie sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe na chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kama ulikuwa unamjua au ulikuwa humjui. Watu wengi wanamfahamu kwa jina la Mr. Sudi the Boss, lakini jina lake halisia anakwenda kwa jina la Sudi Mwakalinga, ambapo watu wengi wanamfahamu hivyo kifupi kwamba Mr. Sudi the Boss. Watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba yupo kwenye mahusiano na Vaileth kwa sababu mahusiano yao hayako public sana, ingawaje wamezaa mtoto kabisa mwaka 2023, lakini bado jamani, kama vile watu wengi walikuwa hamjui kwa sababu hapendagi sana kuexpose vitu vyake vingi sana kwenye mitandao, na hata kwenye mitandao ya kijamii jina ambalo linatumika ni jina la makampuni yake, lakini sio jina lake yeye, yani jina la kampuni yake ndio limekuwa likitumika sana. Huyu mchizi ni CEO wa kampuni ambayo anaimiliki yeye mwenyewe na kwenda kwa jina la Sudi Group Holdings. Hii ni kampuni yake ambayo inajihusisha na real estate, lakini pia magari ya kifahari, biashara za madini na uagizaji wa bidhaa kutoka nje. Hii kampuni kuna wafanyakazi wengi sana, lakini mpaka kuja kujua kwamba yeye ndo anahusika hapo waga ni ngumu sana, lakini hii ndio kampuni yake ambayo inakwenda kwa jina la Sudi Group Holdings na anaimiliki yeye mwenyewe. Lakini pia jamani, mjasiriamali tunaweza tukamuita hivyo, unaona, kwa sababu ni moja ya watu ambao wamekuwa wakiinspire vijana wengi sana na kupambania vijana wengi sana pia waweze kuhakikisha kwamba wanapata kipato na mwisho wa siku maisha yanaenda. Ameajiri vijana wengi wengi sana, lakini ni kama vile jamaa alishakataga kabisa kuwekwa public. Sasa in case ulikuwa unajiuliza kwamba mbona Vi waga anamficha, kwa nini Vi sio anamficha, lakini jamaa mwenyewe ni kwamba amependa kuwa hivyo, hataki kuexpose mahusiano yake public na anataka mahusiano yake yaweze kuwa private. Na mpaka sasa hivi mahusiano yao yalianza mwaka 2022, kiasi kwamba kuna almost miaka 3 mpaka sasa, na wana huyo mtoto mmoja ambaye nilikutajia kwenye video iliyopita kama ulikuwa unanifuatilia, lakini sikutaka kuletea kwanza video ya kuhusiana na mume wake mpaka pale ambapo yeye Vi anaweza kuconfirm kwamba inakuwaje kwaje, kwa sababu ni moja tu ambao pia hawapendelei sana mambo yao kwa private, kwa public sana. Sasa in case unataka kufahamu mambo mengi sana, kuna watu wengi sana nitakuletea mambo yao tuweze kuyafahamu hapa. Point ya msingi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa, lakini pia like video na kwenye comment section tuachie maoni yako kwamba je, wewe ulikuwa unamjua au ulikuwa unamjui, na unataka tukuletee pia kuhusiana na nani mwingine wa Dunia, ili mimi niweze kukuletea hapa habari zake zote uweze kuzifahamu. Naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.